Hii ni wiki ya miujiza.
It's a week of miracles.
Tumeanza wiki ambayo tulikuwa tunaisubiria, wiki ya operation wa Roho Mtakatifu, operation ya uponyaji.
We've commenced the week that we have been waiting for a long time. The week of hospital operation, healing operation.
Kwa hiyo kesho kutwa operation ya uponyaji tunaifungua rasmi.
Next day by 12, healing operation will start.
Na ulichokiona hapa leo, siku ya leo, ni ishara kwamba Mungu anaenda kufanya operation wiki nzima ya kuponya kila mwenye haja ya kuponywa wiki hii.
And what you have seen today is that as just a sign. God is going to operate. Everyone has need to be healed.
Kwa hiyo nitaomba wale watendakazi, yule kiongozi wa watendakazi mgeni, watendakazi na wale kiongozi wa watendakazi wenyeji pia, nitaomba kabisa watendakazi wote watakiwa wahamasishwe na wafundishwe kuwa chapu kwenye deliverance na healing kwenye hii seminar.
I'll ask the leader, the ushers.
Hallelujah. Yes, kwenye hii kliniki ndugu Sabit. Lakini kila atakayehudhuria kliniki hii wakati tunamdischarge alfajiri ya saa 10 alfajiri ya tarehe 10 na ya tarehe 10 saa 10 ile tunakudischarge kutoka uodini, utakuwa unaondoka kabisa na ushuhuda kwa jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Yes, ile saa tarehe 10 mwezi wa 9 alfajiri ndo tunakudischarge. Kwa ndugu zako waje wakuchukue hapa ukiwa mzima kabisa. Amen. Yes, mzima kwenye kila eneo. Hallelujah. Hallelujah. Yes, this is a very wonderful week. Ni wiki ya kukumbukwa. Mwambie jirani yako ni wiki ya kukumbukwa na Bwana.
It's a week to be remembered by the Lord.
Mwambie jirani yako ni wiki ya kukumbukwa na Bwana.
It's a week to be remembered by the Lord.
Kila aliyesahauliwa atakumbukwa wiki hii.
Who has been forgotten will be remembered.
Hata kama walikusahau miaka 12, wiki hii utakumbukwa.
Even if they forgot you for 2 years, you'll be remembered this week.
Mwambie jirani yako wiki ya kukumbukwa na Jehova.
It's a week of being remembered by the Lord.
Mwambie jirani yako wiki ya kukumbukwa na Mungu.
It's a week to be remembered by God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ugonjwa wowote, kesi yoyote na shida yoyote, wiki hii itawekewa X.
Any sickness, any case, any problem this week will have an X mark.
Hallelujah. Yes, haiwezi kusimama.
It cannot stand.
Hii ni kliniki ya Yesu Kristo.
This is clinic of Jesus Christ.
Kwenye hospitali ya Yesu Kristo inaitwa Omega, maana yake hospitali ya mwisho wa matatizo.
The Jesus Christ Hospital called Omega.
Yaani hii ni hospitali ya rufaa.
The last hospital.
Ndio maana ya Omega. Moga maana yake mwisho, Omega maana yake mwisho.
Omega means the end.
Ni kwamba shida imeshindikana nchini Tanzania, imeshindikana kila mahali, wanakurifaa kukupeleka India au kukupeleka Ujerumani.
And the problem was impossible in Tanzania, everywhere. They refer take it to India or to Germany.
Sasa Yesu Kristo ndio daktari bingwa na hospitali aliyochagua kuja kufanya kazi.
Jesus Christ is a master doctor.
Unajua kuna madaktari bingwa huko kwenye nchi za mbali. Sasa wiki hii daktari bingwa wa magonjwa yote, magonjwa ya kiuchumi, magonjwa ya kiafya, magonjwa ya aina zote za wanadamu, daktari bingwa ametoka mbinguni, atakuwa anapatikana Omega,
All kind of sickness, human sickness. We have a special doctor.
ambaye jina lake ni Yesu Kristo wa Nazareti.
His name is Jesus Christ.
Hallelujah. Na yeye treatment yake ni ya siku 2 tu. Baada ya hizo siku 2 asubuhi unapata discharge, utaondoka ukiwa mwili wako wote ni mwepesi na ukiwa umeponywa kabisa kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako usikose hii kliniki. Tafuta likizo. Tafuta namna. Hallelujah. Leo Yesu ametaka kuonyesha kwamba tayari yuko njiani, ameshakaribia.
Jesus Christ wants to show you that
Kwa ile presence yake ile imeshaanza kuonekana.
his process are to manifest.
Hallelujah. God bless you. Thank you in Jesus name. Hallelujah.